Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasio Waislamu, mada ya leo, kichwa cha habari kinasema, je, ndoto zote za kifo ni mbaya? Hii ndo mada ambayo imeanza kwa mtindo wa swali. Je, ndoto zote za kifo ni mbaya? Leo walillahi alhamdu tutakwenda kupata majibu ya swali letu hili, kwenda kuziangalia ndoto za wafu. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tunaleta mara kwa mara mada kama hizi? Mada hizi tunazileta kwa sababu ziko baadhi ya ndoto watu wanaota na hawafati vile zilivyo, au kuangalia nini wafanye. Tahamaki baadhi yao zinakuja zinawapa madhara, au nyingine labda ilikuwa mtu apate faida nayo, lakini anaikosa kwa vile kutofahamu tafsiri na nini afanye baada ya kuota. Sasa leo walillahi alhamdu tunakwenda kuelezana, tunakwenda kukumbushana kwa mtu mwenye mazingira na ndoto kama hizi, jambo gani ambalo yeye anaweza akafanya ili kuepukana, ili kujinusuru na swala zima la ndoto kama hizo. Wallahi ladhimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri kwamba kila yule ambaye atakayesikiliza darasa hili, kila yule ambaye atakayekuwa hadhiri akapata somo hili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie sahali katika mambo yake, amfanyie sahali katika haja zake. Ndugu zangu katika imani, ndoto duniani ziko za aina tatu tu basi, na mara kwa mara tumezieleza huko nyuma kwamba ndoto ziko za aina tatu. Kuna ruya mina shaitani, kuna ndoto ambayo yatokana na shaitani, kuna bushra min Allah, kuna bishara kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu kuna ndoto inaitwa hadithu nafsi, ambayo ni ile mwanadamu labda kalifikiria jambo, kaliwaza jambo, hatimaye usiku akaja akaliota. Hii ni ya kawaida na wala haina madhara yoyote ndoto kama hii. Lakini leo walillahi alhamdu tunakwenda kuangalia ndoto zile za wafu. Je, ndoto za wafu zote ni mbaya? Tunakwenda kuziangalia na mtu aangalie kama atakuwa anaziota hizi, basi aweze kuelewa nini maana yake, nini manufaa yake, na kama kuna kujiepusha nalo, basi jambo gani afanye ili aweze kujiepusha, bibarakatillahi taala. Kona kuombeni walillahi alhamdu, tuwe hadhiri wote, tuwe pamoja wote, ili twende sambamba tukaelewe na tukajue nini tafsiri ya ndoto kama hizi. Ndugu zangu katika imani, darasa zetu hizi ambazo tunazozileta hapa, lengo letu kubwa ni kufundisha jamii, kuwafundisha watu kwamba hili zuri, hili zuri, hili zuri, hili zuri, au hili baya, hili baya, hili baya. Hii ndio maana yetu. Hii ndio maana ya darasa hizi, ni maana adhkari, dua na vitu mbalimbali tunavileta katika chaneli yetu hii. Lakini leo walillahi alhamdu tunakwenda kueleza tafsiri ya ndoto na kuota ndoto za wafu. Chukua peni, chukua na karatasi sasa, twende tukapeane hizi tafsiri. Chukua peni na karatasi, twende tukapeane hizi tafsiri. Andika kuwa nazo, kwa sababu na imani kwa uwezo wa Allah zitakusaidia. Au kuna jamaa yako anaweza akaota ukamsaidia na ukamwambia hii tafsiri yake ni hii, hii tafsiri yake ni hii. Baada ya kujua tafsiri yake, basi anaweza akaelezwa jambo gani afanye baada ya kufahamu nini tafsiri yake au nini maana yake. Tunakwenda walillahi alhamdu kuangalia ndoto ya kwanza. Bismillah. Ya kwanza, man raa fil manami, man raa fil manami mayita yukallimuhu, mwenye kuona au mwenye kuota katika ndoto maiti anamsemesha, au yukhabiruhu, au anampa habari fulani hivi anakusemesha, au kuna habari fulani hivi anakusimulia. Basi tambua tafsiri ya ndoto hiyo kwamba hayo anayokwambia huyo maiti ni kweli. Cha msingi nenda anza kuyafanyia kazi hayo anayokwambia. Hayo anayokwambia huyo maiti ni ya kweli. Mpate mtu ambaye anayejua tafsiri yake vizuri, alafu akwambie nini ufanye baada ya kuota ndoto hiyo na hayo ambayo amekwambia. Na alhamdulillah, kama unaota kama hiyo au uliwahi kuota, unaweza ukaacha comment yako hapo chini nikakupa tafsiri yake. Au la, kama utaona haifai kuweka comment yako hapo chini, basi nitafute kwa namba hii ya 0740 50 34 54, nitumie message yako, basi nitakupa nini tafsiri ya ndoto kama hiyo. Wala usipige wewe, tuma message, basi nitakupa tafsiri nini ufanye kama unaota ndoto ya maiti anakusemesha. Ukiota ndoto maiti anakusemesha au kuna habari anakupa, fahamu, tambua habari hiyo ni ya kweli. Cha msingi unatakiwa uifanyie kazi, uifanyie kazi. Hiyo ni ndoto namba moja katika zile ndoto za mtu kuota wafu. Ya pili nasema li'annahu ala dar, kwa sababu hiyo maiti anayoota ndoto hiyo ipo katika nyumba ya haki. Ndio maana ninasema hayo yanakuwa ni ya kweli. Ndoto ya pili sasa, man raa annahu mayita, man raa annahu mayita, mwenye kuota yeye mwenyewe ndio amekufa, duna alkafinu wadufnu, lakini hakukafiniwa, yani hakuoshwa wala hakuzikwa, yani kaota yeye mwenyewe ndio kafa, lakini hakuoshwa na wala hakuzikwa. Basi wallahi lazim, tafsiri ya ndoto hii ni nzuri sana. Tambua huyu mtu umri wake ni mrefu. Huyu mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtajalia umri mrefu, lakini omba sana Mwenyezi Mungu akujalie mwisho uliokuwa mwema katika umri wako, bimaana husnul khatima, ndio jambo la msingi. Kwa hiyo ukiota wewe mwenyewe ndio umekufa, lakini hujaoshwa wala hujazikwa, ukaota tu umekufa, hujaoshwa wala hujazikwa, kwa sababu ukiota wewe mwenyewe ndio umekufa alafu ukaoshwa alafu ukazikwa, tafsiri yake nyingine. Lakini ukiota wewe mwenyewe umekufa lakini hujaoshwa wala hujazikwa, tafsiri yake ndugu yangu, umri wako ni mkubwa, kwa umri mrefu kwa mtu ambaye mwenye kuota ndoto ya sampuli kama hiyo. Hiyo ni ndoto ya pili. Ndoto ya tatu, wa man raa fil manami wa man yakfiru linafsihi qabran, mwenye kuota anajichimbia yeye mwenyewe kaburi, anajichimbia yeye mwenyewe kaburi, yani ameota anajichimbia yeye mwenyewe kaburi. Wallahi lazim, ndoto hii ni nzuri sana. Tafsiri yake ndugu yangu, utapata pesa, utapata mali na utahama katika maisha fulani, utakwenda katika maisha mengine. Tafsiri yake ni nzuri sana ndoto hii Sheikh. Kama unaiota hii unajichimbia kaburi, basi kuna dua yake maalum inshallah utakiwa uifanye ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile kheri aifanye kuwa karibu wewe kwako. Na kama yupo mtu wangu mundani katika wale subscribe wangu wale, au katika wale viewers ambao wanapita tu kuangalia video zetu wale ambao hawaja subscribe lakini wanapita tu kuangalia, basi kama uliwahi kuota kama hii, basi acha comment yako inshallah, alafu nikufahamishe dua, usome dua gani kama unaota ndoto sampuli kama hii. Ni nzuri sana. Kama unaota basi Mwenyezi Mungu ile kheri haifanye kuwa karibu kwako wewe. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kaota anajichimbia kaburi, basi mtu huyo alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atahama kutoka hali fulani atakwenda katika hali fulani. Ina maana riziki yake, maisha yake yatabadilika na atapata. Hiyo ndio tafsiri ya ndoto hii ya tatu ya mtu ambaye analala alafu akaota yeye mwenyewe anajichimbia kaburi. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, man raa kaannahu hayya khudhul mayyit shay'un. Man raa kaannahu hayya khudhu min almayyit shay'in, mwenye kuota yeye mwenyewe yuko hai lakini anachukua kitu kutoka kwa maiti. Yani anaota yeye mwenyewe yuko hai lakini anachukua kitu kutoka kwa maiti. Tafsiri yake na vile vile inakuja kama hii ya kwanza, yani mtu huyu Mwenyezi Mungu atajalia atapata pesa. Umelala ukaota wewe uko hai lakini maiti amekuja alafu anakupa kitu na wewe unakipokea, utapata hulwa. Hii ndio tafsiri yake. Cha msingi tu ndugu yangu katika imani, ukiota ndoto sampuli kama hizi zifanyie kazi, usidharau. Zifanyie kazi, soma dua zake zile ili ile kheri iwe karibu. Hii ni ndoto ya nne. Ya tano ni hii hapa. Hii ya tano nasema man raa kaannahu almayyit madda yadaihi, man raa kaanna almayyit madda yadaihi, mwenye kumuota maiti tena naimfahamu, amenyosha mikono yake alafu amemkumbatia. Yani mtu kaota maiti amenyosha mikono yake alafu anakukumbatia. Tafsiri yake ndio kama ile ya mwanzo kwamba mtu huyu Atakuwa na umri mrefu, utakuwa na umri mrefu, ndo tafsiri yake. Na nyingine nasema man raa annahu hamala almayiti biduna aljanaiza, na mwenye kuota amebeba maiti lakini sio kwenye jeneza, kabeba maiti lakini sio kwenye jeneza. Tafsiri yake mtu huyo atapata mali nyingi sana, atapata mali nyingi nyingi sana. Hiyo ndiyo tafsiri yake. Kwa hiyo leo nilikuletea ndoto za wafu, lakini ni nzuri, ndoto za wafu lakini ni nzuri. Insha Allah katika sehemu inayokuja nitakuja kuwapeni dua sasa za kusoma kwa mtu mwenye hali kama hizi au ndoto kama hizi, dua gani anaweza akasoma biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.